Kwa habari za michezo,
Aruna Aka Chama.
burudani,
Nahamia Simba Sports Club. Asante.
uchambuzi makini kutoka kwetu,
Ndio mpira kuna muda unapata mko juu, muda mwingine.
usajili.
Meddie Kagere.
Hakikisha umebonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante sana. Ebana, siku 120 pekee Simba Sports Club itakuwa tishio katika moja ya vilabu vikubwa barani Afrika. Haya ni maneno ya CEO wa Simba Senzo Mazingisa akizungumzia suala la mchakato wa mabadiliko ndani ya klabu hiyo. Hasa kwenye taarifa rasmi ambayo imetolewa ni kwamba kamati ya kuratibu mabadiliko ya mfumo wa uendeshaji wa klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam imesema wanachama watalazimika kusubiri hadi miezi 4, yani siku 120, ili mchakato wa mabadiliko ya mfumo wa uendeshaji ndani ya klabu hiyo uweze kuanza rasmi. Lakini mambo yakishaanza, Simba itatingisha kweli kweli, sio Tanzania tu, hadi nje ya mipaka ya Tanzania. Klabu ya Simba ilianza mchakato wa kufanya mabadiliko ya mfumo wa uendeshaji takriban miaka miwili na nusu iliyopita baada ya kufanya utafiti, na mfumo wa sasa utaiwezesha klabu hiyo kupata maendeleo makubwa kadiri jinsi ambavyo unaweza kufanya kazi. Katika mchakato huo wa mabadiliko ya mfumo, mwekezaji wa timu hiyo Mohamed Dewji Mo kupitia kampuni ya Mo Simba Holding Limited itawekeza shilingi bilioni 20 za Kitanzania kwa ajili ya hisa asilimia 49, huku wanachama kupitia kwa wadhamini wa klabu hiyo watawakilishwa kupitia kampuni ya Simba Holding Limited ikimiliki hisa asilimia 51. Mmoja wa wajumbe wa kamati inayosimamia mabadiliko ya mfumo huo wa uendeshaji katika klabu ya soka ya Simba, Mulamu Ng'ambi, alisema kuwa mpaka sasa klabu ya Simba imekwisha sajili kampuni yake, yani Simba Holding Limited, ambayo inamilikiwa na wanachama wa klabu ya soka ya Simba. Mbali ya Ng'ambi, wajumbe wengine wa kamati hiyo ni ndugu Aziz Kefile ambaye ni mwenyekiti wa kamati hiyo, ndugu Arnold Kashembe, katibu wa kamati ambaye pia ni mkurugenzi wa uendeshaji klabu ya soka ya Simba, alafu mwingine ni Barbara Gonzalez, Harub Suleiman, Mwina Saif Kaduguda ambaye pia ni kaimu mwenyekiti wa klabu ya soka ya Simba na wanasheria wakiongozwa na Michael Mhina pamoja na Evodius Mtawala. Mjumbe wa kamati hiyo Mulamu Ng'ambi alisema kuwa kwa mujibu wa taratibu, kampuni hiyo imesajiliwa BRELA na ni mali ya wanachama wa klabu hiyo, huku mwekezaji Mohamed Dewji naye amekwisha kamilisha usajili wa kampuni yake ambayo itawekeza ndani ya klabu hiyo ijulikanayo kwa jina la Mo Simba Holding Limited Company. Vile vile Ng'ambi ameweza kueleza kuwa kampuni ambayo itaendesha klabu ya soka ya Simba, yani Simba Sports Club Limited, nayo imekwisha sajiliwa tayari kwa kuanza kazi pamoja na kusubiri utaratibu za kisheria ambazo zinatupasa kuwasilisha baadhi ya nyaraka hizo kwenye tume ya ushindani, yani FCC Fair Competition Committee, na mamlaka ya mapato TRA, yani Tanzania Revenue Authority, kukamilisha taratibu kwa mujibu wa kisheria na katiba ya nchi ya Tanzania. Alifafanua kuwa sheria ya FCC, yani Fair Competition Committee, inawalazimu kusubiri siku 120 ili kujiridhisha na utaratibu uliotumika ili timu hiyo ianze kujiendesha kwa mfumo mpya na kuachana na ule mfumo wa zamani. Mpaka sasa kampuni zote zimekwisha sajiliwa na sasa tunaelekea kwenye utaratibu wa mwisho ambao utatulazimu kusubiri kipindi hicho, na taratibu za FCC zimeweka wazi kuwa siku 120 ndiyo siku ambazo zitatosha kwa kutizama kipindi hichi cha maangalio. Lakini muda unaweza kupungua kutokana na wao kujiridhisha na maelezo kutoka kwetu, maana hili ni jambo jipya na la kwanza kwa klabu kufanya mabadiliko ya uendeshaji hapa nchini Tanzania na Afrika Mashariki. Ukisikia klabu au taasisi imekamilisha mfumo wa uendeshaji, lazima uipongeze, kwani kuna taratibu nyingi za kufuatwa za kisheria mpaka kufanikisha. Kwa sasa Simba ipo katika hatua ya mwisho na tunaamini tutafanikiwa, alisema Mulamu Ng'ambi. Kwa upande wa TRA, Ng'ambi alisema kimsingi tumefikia hatua nzuri na hakuna ucheleweshwaji wowote wa mchakato huu. Hakuna timu nyingine ambazo zina mpango wa kuanza mfumo mpya uendeshaji italazimika kufuata utaratibu uliowekwa. Hakuna njia ya mkato. Sasa akielezea bilioni 20 za uwekezaji, Ng'ambi alisema kuwa kwa sasa ni vigumu kwa mwekezaji kupitia kampuni yake Mo Simba Holding Limited kuweka fedha hizo kwenye akaunti ya Simba Sports Club Limited kutokana na kutokamilika kwa taratibu mbalimbali ndani ya Simba. Alisema kuwa wanamshukuru sana Mohamed Dewji kwani ameonyesha moyo wa kiungwana kwa kuamua kufungua akaunti maalum na kuweka fedha hizo pamoja na kuwa zoezi bado kutokana na taratibu za nchi. Amesema kuwa Mo ameamua kuweka fedha hizo kwenye akaunti ya muda maalum ili klabu iweze kujiendesha. Ng'ambi alisema kuwa mbali ya fedha za wadhamini wao mbalimbali, hatua ya Mo kuweka fedha hizo kwenye akaunti ya muda maalum inaiwezesha Simba kupata shilingi bilioni 1.6 kila mwaka kwa ajili ya mambo ya uendeshaji. Pia Mo anatoa udhamini wa shilingi milioni 250 kupitia kinywaji cha Mo Extra na shilingi milioni 150 kupitia sabuni ya Mo Halisi na kufanya jumla ya shilingi bilioni 2 kwa mwaka kutokea kwa mwekezaji huyo. Alisema kuwa kwa sasa Simba imeanza kufaidika na mchakato huo pamoja na kutofikia hatua za mwisho kwa mwekezaji kujenga viwanja viwili vya mazoezi maeneo ya Bunju jijini Dar es Salaam. Mo amefanya ili kuweka mazingira mazuri ya uwekezaji, kwani mpaka sasa Simba imeweza kutoa ubingwa mara mbili mfululizo na kushiriki katika mashindano ya kimataifa. Pindi zoezi litakapokamilika, mwekezaji atakuwa katika hatua nzuri, kwani atakuwa anawekeza kwenye klabu ambayo tayari ina mafanikio ama tayari imekwisha kupiga hatua, na klabu ambayo inaweza kujitangaza kimataifa, na itakayokuwa imebaki ni kuendeleza yale ambayo yalikuwa hayafanyiki kutokana na taratibu za kisheria. Alimaliza hivyo mjumbe huyo kwenye kamati ya uwekezaji Mulamu Ng'ambi. Hii ndio taarifa kutokea kwa kamati ya mabadiliko ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba, wakitanabaisha kwamba miezi minne pekee ndiyo ambayo imeweza kusalia kuhusiana na suala la uwekezaji ndani ya Simba, na kipindi hicho kitakapokamilika, basi Simba Sports Club itaanza kufaidika na uwekezaji ama mfumo mpya wa uendeshaji wa klabu hiyo, na itakuwa ni moja kati ya vilabu ambavyo vitakuwa tishio katika bara la Afrika kutokana na mfumo huu kuweza kuwa ni mzuri na kuleta mafanikio makubwa. Ukitizama kumekuwa na tetesi na taarifa nyingi kuhusiana na bilioni 20 ambazo Mohamed Dewji alitangaza kuziweka ama kuziwekeza kwenye klabu ya soka ya Simba, watu wengi wakidhani kwamba Mo anaipiga Simba na amegoma kuzitoa bilioni 20 hizo, lakini kama ulivyoweza kusikia kwenye taarifa ya mjumbe huyu wa kamati ya mabadiliko ya mfumo ndani ya Simba, ndugu Mulamu Ng'ambi, ameweza kulieleza vizuri hilo swala kwamba michakato ya kusajili kampuni tatu ambazo zitakuwa zinaiunda sasa hiyo mfumo mpya wa Simba ndio umeweza kukamilika hivi sasa, na kampuni hizo, moja ni kampuni inayojulikana kwa jina la Mo Simba Holding Limited, alafu kuna Simba Sports Holding Limited ambayo hiyo ni ya wanachama, na kuna kampuni ya pamoja sasa baina ya Mo Simba Sports Limited pamoja inakuwa sasa ni Simba Corporate Company. Hicho ndo alichoweza kukieleza Mulamu Ng'ambi. Kwa hiyo mara baada ya kukamilika kwa mchakato huo, sasa zile bilioni 20 zinaweza kuwekezwa katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Lakini pia ameweza kueleza licha ya mchakato kutokuwa haujakamilika, lakini Mo kwa mapenzi yake ndani ya Simba na kama anavyotanabaisha kwamba yeye ni shabiki kindakindaki wa Simba, alizichukua zile bilioni 20 akaweza kuziweka kwenye akaunti maalum ambazo zinatoa interest ama zinatoa riba, na ile riba inavyojiendesha basi Simba wanapata gawio la bilioni 1.6 katika kipindi hichi ambacho bado mabadiliko yanaweza kushughulikiwa. Kwa hiyo unaweza kuona takriban miaka miwili na nusu sasa kumekuwa na zaidi ya mabilioni yanazunguka hapa kutoka kwenye akaunti hiyo ya Mohamed Dewji, lakini bado bilioni 20 za uwekezaji wa Simba zinaendelea kusalia kwenye mikono salama. Mfumo ukikamilika, bilioni 20 anazitoa kwenye akaunti na zinaweza kuwekwa kwenye akaunti hiyo ya klabu ya soka ya Simba ilivyo rasmi. Hapo unaweza kuona jinsi gani ambavyo Mo ametumia akili ya biashara, na sio ajabu kushangaa huyu bwana kwa nini ni bilionea kijana barani Afrika, kutokana na akili ya kutumia kuona jinsi gani ambavyo anaweza kufanya mabadiliko bila kutoa athari zozote. Hebu nipe mawazo yako kuhusiana na suala hili la uwekezaji ndani ya Simba. Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.